Pengine mchango wenu Daktari Susan Gitau na vile vile wakili, kwa kuwasikiliza wale wazee walivyozungumza kule, mzazi ambaye pengine kwa kutumia ule mfano aliotumia mzee aliyezungumza wa pili kwamba bibi ameondoshwa nyumbani akiwa mjamzito, anajifungua, halafu mtoto anarudishwa kule alikozaliwa. Ni jambo la busara, la hekima, ndio linafanywa kama tamaduni, lakini lina athari zake bila shaka.
Kumtenganisha mtoto na mama yake inaleta madhara makuu sana. Maanake twasema kati ya mwaka mmoja hadi 10 mtoto kama ingewezekana, labda tuseme mzazi hawezi, mzazi wa kike ako na shida zake fulani, anatakiwa awe akikaa na mtoto wake. Kwa hivyo zile hisia za kitambo zilikuwa zinafanya kazi, maanake ulikuwa unaona watu wanaoa katika eneo karibu tu, tuseme hiyo village. Unaona kuna shangazi, kuna dada za huyu mme, wanamlea mtoto kama mtoto wao. Na zamani hata walikuwa wananyonyesha yule mtoto, lakini kwa wakati huu mambo yamebadilika. Tunatakiwa tuendeshane na wakati, na ni vizuri watu wajue, hata kama tunataka kulinda mila zetu, yale madhara yanapata yule mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa atakuwa akikumbuka, mlinifanyia, sikuwa na haki ya kutatua yale nataka yatendeke kwangu, mulitatua nyinyi na mulinitesa. Na ndio naona katika mambo ambayo tuko nayo mengi, madhara mengi, vurugu nyingi katika familia, zingine zinatokana kwa yale mawazo na maamuzi ambayo yalifanyiwa na wazazi kwa watoto wakiwa wadogo. Manake mimi nikiangalia katika hata kazi yangu, naulizanga, unapata mtu mzima miaka 40 50 huwa analia akiona ako na jambo fulani limempata katika ndoa yake, na akiangalia kwa undani, manake sijui, sielewi kwa nini mke wangu hatupatani, sijui kwa nini hatupatani na mume wangu. Lakini tukaketi na yeye tunaanza kuangalia katika maisha yake, malezi yake, unapata wengine kuna mambo kama yale kabisa.
Athari zilianzia toka wakiwa wadogo,
Ama vuta ni kuvute, mtoto anakuwa katika hii boma leo, siku ingine, alafu kuna kupigana pale, kuna matusi.
kesho yuko boma nyingine.
Mtoto huyo achukua haya mambo yote kama ananyamaza, lakini akiwa mkubwa madhara ni sana.
Na bila shaka tarudi kwako unieleze kuhusu athari ambazo zinaletwa na jamaa ambao wako karibu na familia. Maana saa nyingine utengano kati ya watu wawili na vita kuhusu watoto huwa vinaletwa pia, vinachangiwa sana na wazazi ama jamaa ya karibu ya wale wanaotengana. Lakini wakili, sijui mahakama ama sheria inasemaje kuhusiana na mila na sheria za kuwalea watoto. Maana umesikiza vile visa vimezungumziwa pale Kitale, ni kwamba wengine wanaenzi sana tamaduni, lakini sijui kama kwa mama ambaye amenyang'anywa mtoto kwa kuwa ametoka jamii ama aliolewa katika jamii ya Wabukusu ama Waluhya ambapo wanaamini kwamba mtoto lazima abaki pale, yule mama akataka kwenda mahakamani. Je, mahakama ama sheria itasikiliza tetesi zake ama itaipa tamaduni kipaumbele?
Ni kweli mwacha mila ni mtumwa, na tunaenzi pia tamaduni zetu, na hakuna ubaya wote kuzienzi hizo tamaduni sababu sisi ni Waafrika. Lakini katiba yetu imesema ya kwamba kama kuna tamaduni zozote ambazo haziambatani na katiba na sheria ambayo imeandikwa, basi ile tamaduni haiwezi chukuliwa ikiwa na umuhimu wowote, itatupiliwa mbali. Katika sheria yetu hakuna mtoto ambaye amezaliwa ndani ya ndoa ama nje ya ndoa. Inamtambua mtoto yeyote ambaye amezaliwa kama mtoto wa kawaida. Kwa hivyo hauwezi sema ya kwamba huyu amezaliwa katika ndoa ama hakuzaliwa katika ndoa, anapaswa kutritiwa na njia fulani au nyingine.
Njia tofauti
Ukiangalia mtoto ambaye ni wa miaka midogo ambaye tunasema tender years, huo ni umri wa kutoka 0 to maybe 10 years, ni sheria inawapea wamama kipaumbele sana, kwa sababu wao ndio ambao wanashughulikia hali za watoto kwa jinsi ambavyo kiafya, kichakula, na wanamhitaji mama zaidi kuliko baba.
kiafya, kichakula na
Hiyo hatuwezi wakati huo, hiyo hatuwezi pigana naye, upende usipende.
wakati huo.
Kwa hivyo wakati kuna kesi ambayo inamhusu mama na baba na mtoto ni mtoto ambaye ana umri mdogo sana, koti itampendelea sana mama hawe na physical custody ya yule mtoto, sababu inajua ya kwamba best interest za mtoto zitashughulikiwa na mama zaidi kuliko akiwa na Akiwa na baba, kwa sababu ya, kwa mfano kama ni mtoto msichana, kuna mambo mengine ambaye labda kumuosha ama ameanza adolescence, anamhitaji mama yake hata kwa ushauri. Kwa hivyo koti itamwangalia sana kuliko jinsi ambavyo itampea baba custody.
Haki zake.
Lakini kama kuna jambo ambalo linamzuia yule mama kupewa mtoto, kwa mfano kama yule mama ni hatari kwa mtoto wake mwenyewe, tumewaona wamama ambao wamewatupa watoto wao, ama ni walevi kiasi ya kwamba hata akikuja nyumbani hawezi kumlea mtoto, na kuwe na ushahidi ya kuonyesha huyu mama ni hatari kwa mtoto wake mwenyewe, basi mahakama itampatia baba jukumu ya kumlea yule mtoto akiwa na physical custody.
Hawezi kulea tena, hawezi kulea. Itampa mtoto. Bila shaka nitarejea kwako pia utueleze sheria inasemaje ikiwa pengine wote wawili hawana uwezo wa kulea yule mtoto, nani hupewa jukumu la kulea mtoto? Ama inapofika wakati ambapo mzazi mmoja aliyepewa custody pengine anaondoka duniani, je, mahakama huja baadaye ikabadilisha uamuzi wake na kumrejesha kwa mama ama ni nani? Lakini hivi sasa, mtazamaji, namkaribisha mgeni wetu Pauline Muga katika studio zetu atueleze kisa chake. Karibu sana katika studio bila kuona haya. Leo pasua mbarika kabisa, sema tu yale yaliyokufika, maanake najua uliweza kuzozana na mume wako, mliishi miaka kadhaa na kuweza kupata mtoto. Kwanza mkitengana, mtoto alikuwa na umri gani, na baada ya hapo mvutano ulikuwa namna gani?
Asante sana Nimrod. Tukitengana na mume wangu, mtoto wangu alikuwa na miaka 2.
Miaka 2. Na mlikuwa mmeketi pamoja na huyu mume muda gani?
Tulikuwa tumejuana kwa muda wa miaka 7.
Miaka 7. Huo ni muda mrefu tu. Na
Kwa hivyo yangu ilikuwa tofauti na Iva. Mume wangu hakuwa na haja na mtoto. Kwa hivyo wakati alichukua mtoto alikuwa na nia ya kunikwaza mimi.
je, mlipotengana aliondoka ama wewe ndio uliondoka?
Tulikuwa na mvutana, mimi ndio niliondoka nikaketi kivyangu.
Uliondoka. Kwa hivyo ukaenda kuketi kwingine na mtoto. Je, kulikuwa na makubaliano kwamba atakuwa akimwona mtoto ama wakati huo mlikuwa hamna fikira hizo, ni wewe tu na mtoto, yeye abaki peke yake?
Hatukuwa na makubaliano pase, lakini tulizungumza, akakubali kuwa atanisaidia kulea mtoto, kulipa karo ya shule, chakula, malezi ya mtoto. Sasa tukakuwa na mvutano kwa muda. Wakati sasa ilifika point ya kuchukua mtoto, tuliongea, akaniambia kama umechoka leta mtoto nitalea. Sasa mimi pia nikampatia mtoto. Kumpatia mtoto,
Je, ulimpa mtoto kwa kuwa una hasira na yeye pia ama umempa mtoto tu kwamba na yeye awe na siku 2 3 za kumlea?
nilimpatia na yeye pia awe na siku 2-3 za kumlea. Kumpatia mtoto, the first thing alifanya ni kuniripoti kwa polisi kuwa nilikuwa nimetupa mtoto na mtoto ameokotwa mahali. Sasa mimi niko kazini, nikapigiwa simu niripoti police station, kuna kesi dhidi yangu juu ya mtoto. Wakaniita na jina langu, wakaniambia jina ya mtoto, but from my mind nikajua huyu mtu ndiye alikuwa ameenda pale polisi. Sasa nikatoka mbio, nikachukua taxi, nikafika pale. Nikaambiwa ndio mtoto alikuwa hapa na umeshtakiwa. Nikauliza nimeshtakiwa na nani?
Kosa gani?
Nikaambiwa nimeshtakiwa, kuna askari wameokota mtoto wangu town, wakaniripoti kwa polisi kuwa nilikuwa nimetupa mtoto. Sasa mtoto ana miaka 2 na nusu, 2.5 hapo.
Na mtoto sasa ana umri gani? Bado miaka 2 na nusu.
Kwa hivyo nikauliza makosa yangu ni gani, kwa sababu kulingana na vile mnazungumza
Ni tofauti na vile nilivyofanya.
ni tofauti na vile nilivyofanya. Mwanzo mna majina kamili ya mtoto, mtoto hajui kuzungumza vizuri. Mna majina yangu kamili, majina ambayo hata niliacha kutumia nikiwa shuleni.
Kwa hivyo mliyatoa wapi?
Mliyatoa wapi? Ndio akaniambia mama, wewe unaongea sana, tunafaa kukurusha ndani. Nikamwambia sawa, ni sawa, mtanirusha ndani kama nina makosa, lakini kama sina makosa nataka mnipatie mtoto wangu, kwa sababu nimepiga simu, najua mtoto hayuko nyumbani, mtoto yuko na baba yake, nataka mnipatie mtoto wangu. Wakaniambia sawa, mtoto saizi hayuko, amepelekwa mahali kupumzika, rudi kesho asubuhi.
Kwa hivyo hawana haja tena ya kukutia ndani.
Wakaniachilia, wakaniambia wewe nenda, rudi kesho asubuhi. Nikamwambia nirudi kesho peke yangu, nirudi na wakili wangu, nirudi aje? Kwa sababu kulingana na statement ambazo mnanipatia, mimi ni mtu nafaa kuwa ninafungwa jela. Huyo mama alikuwa hapa ananiambia usitusumbue ama tutakurusha ndani. Nenda nyumbani urudi kesho ukuje uchukue mtoto wako. Nikaenda nyumbani nikatafuta wakili, asubuhi saa 3 tukaenda pale police station. Nikaambiwa niandike statement vile nilipatia baba mtoto na yote yaliyojiri baada ya hapo.
Sasa la kushangaza ni wakati nilipokuwa nikiingia police station nikaona baba mtoto na mtoto walikuwa wamesimama pale mlangoni.
Amefika naye na mtoto
Sikuongea na wao, nikaingia ndani nikaandika statement. Nilimaliza karibu dakika 20 hapo ndani, interrogation nini. Alafu wakaniambia sawa, kwa sasa ni bahati mbaya mtoto ameshaenda na baba yake, huwezi muona.
na walikuwa hapo
Walikuwa hapo. Sasa nikitoka nikapata ameenda, gari lake alikuwa hapo nje ashaenda. Nikajaribu kumpigia simu nijue ni nini inaendelea, hashiki. Nikaenda mpaka kwake, hayuko. Nikapiga simu nyumbani
kwake ama kwenu
kwetu, nikajulisha wazazi wangu mtoto amechukuliwa na babake. Ikakuwa a very long journey, kwa sababu kufikia hapo akacut communication.
kabisa, na bado ana mtoto, kwa hivyo huwezi kumuona mtoto ama
Baada siwezi ona mtoto, mtoto mwenyewe pia hana, kwa sababu nilipigia rafiki yake fulani kumuuliza, nimetafuta rafiki yako ndio nijue ni nini inaendelea, niweze kupata mtoto anirudishie mtoto, kwa sababu clearly kuna mvutano ambayo sielewi ni nini inaendelea. Sasa kupigia rafiki yake, rafiki yake ananiambia mtoto amepelekwa children's home.
Aya.